Haya, nzuri sana, habari yako?
Poa. Mbona umepotea sana hivyo?
Sijapotea, si niko hapa tu, mashinda zimekuwa mingi, mzee wangu alinitoroka. Sasa siwezi enda kwa watu na hizi nguo zote zimeraruka.
Kwani alifanya nini na vile niliacha mama Helen akiwa mzuri anakutembea?
Ai, kazi yake ni kutembea tu na wasichana huko na warembo. Akipata pesa tu ni ulevi, hakuna kazi nyingine anafanyanga kwa nyumba.
Mm.
Eh.
Sasa mashida ndio imekuweka ya hivyo, imefanya upotee hivyo.
Eh, hata uoni venye hata sina mafuta ya kujipaka miguu.
Ai, we nyewe
Nywele ndo hii. Eh, nitasaidika aje? Sasa si nikae tu kwa nyumba, hata kanisa tu niliacha kwenda.
Mhm.
Mm.
We, sasa itabidi utafute pesa nikuonyeshe pahali tuende pahali nilipeleka wangu.
Wapi huko? Hebu niambie unaweza nisaidia.
Nilipeleka wangu saa hii hapo kwa laini hivi.
Wapi wapi?
Hey, kwa daktari.
Eh, wapi?
Akanipea, alifanya tu maneno. Si ujipange tuende kesho.
Tunaenda lini? Ah, naweza tafuta hiyo pesa hata kama ni kukopa.
Si tunaweza enda kesho asubuhi nikuje.
As long as atakuwa kwa laini. Ah, mimi nitaenda.
Atakuwa sawa, atakuwa anafanya kazi, pesa anakupea kama yote.
Nitaenda, nitaenda. Eh, juu hata watoto walifukuzwa shule tu wanakaanga tu kwa nyumba, hakuna kazi nyingine.
Ai, sikubali kuteseka hivyo wote. Wewe tafuta, jipange kesho uamke twende nikuonyeshe kwa huyu daktari hata kudisappoint.
Shida imekuwa mingi. Eh, eh, lakini analipishangi pesa mingi.
Eh, si mingi, ni pesa tu kidogo tu na mambo itakuwa sawa.
Ah, nitatafuta. Nitatafuta. Hiyo pesa nitatafuta.
Eh, eh, sawa sawa basi.
Kesho tunaenda.
Mi nimeona nikupitie nijue pahali ulipotelea.
Haya, sawa sawa. Mm. Ah, wengine ni wazima.
E, wote ni wazima.
Mm.
E, watoto ni wazuri, kila mtu ako sawa.
Mm. Aya, mi nilipotelea tu hapa kwangu.
Pole sana kwa hiyo hali, lakini usiendelee kuteseka hivyo. Mtu ongea kwa marafiki.
Sasa unajua ujani kitambo tangu tuonane unitembelee uniambie ningejulia wapi kama ungekuja huku kwangu.
Ah, acha tufanye hiyo mipango kesho, ndio shida ikuondokee.
Mm. Haya, asante sana.
Sawa.
Ah, tutaonana kesho.
Haya, ukue.
Go. At least nimesaidika. Eh, mama Kimonge amenisaidia. Acha tu niingie kwa nyumba.
Huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Eh. Nakuja kufunga huku ni kwangu. Eh. Ndio mama watoto nikuta hapa. Nakaa hapa. Eh. Wewe. Wewe. Kule iko wapi?
Ah, wewe usinisumbue wewe. Toka kwenye umetoka.
Chakula iko wapi?
Unakuja huku saa ngapi? Chakula unaniuliza chakula, uliacha pesa ya chakula?
Chakula iko wapi? Acha nimalize hapa kwanza unipe chakula.
Uliacha pesa ya chakula kwanza.
Unamwaga vyangu.
Hata hizi ni nini unaniletea hapa?
Unamwaga vyangu.
Watoto watalala njaa na wewe kazi yako ni kukuja hapa bila chakula.
Unamwaga vyangu.
Ulevi, huna kazi ingine unajua.
Nakuchapa.
Toka.
Twende kwa nyumba.
Toka enda huko, tunaenda kwa nyumba kufanya nini?
Utaniambia vizuri.
Nimekuja, umejitayarisha?
Eh, karibu karibu, twende hata. Habari ya leo.
Twende tu. Nzuri.
Haya, twende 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 twende.
Eh,
Hata nijifunge haka kaleso, nimekuwa wanguo moja kila wakati.
twende utasaidika saa hii saa hii.
Haya, twende twende, at least utatusaidia.
Hodi huku kwa daktari.
Tu. Mama, unajua sheria za hapa.
Najua.
Kuja venye unapaswa kuingia. Waonea mbali.
Eh,
Najua shida zenu. Buni.
asante.
Buni, keti hapa. Usiniangalie, keti hapa.
Daktari, nimeleta rafiki yangu ako na mashida za boma na nilikuwa nimemwambia utamtengenezea kutengeneza kwangu.
Aha.
Sasa nimemleta atakuelezea.
Ushafika mama. Shafika. Unasikia? Endelea, endelea na kusikiza, hata najua chenye kimekuleta lakini
Sawa, mimi nimemfikisha, nilikuwa tu nataka nimfikishe, mtaongea, atakuelezea shida zake. Mimi sasa nitawaacha ndio akuelezee.
Toka hapa, umemwambia fuate sheria.
Nimemwelezea kila kitu.
Kila kitu hata kama ni nguo anatoa.
Nimemwelezea.
Sawa. Na nasema shida zako.
Mzee wangu ameshakuwa mlevi, kila wakati anakujanga kwa boma kama amelewa, hatuachiangi pesa ya chakula, watoto wamefukuzwa shule. Sasa nataka unisaidie venye ulisaidia huyu rafiki yangu.
Shafika. Hapa ndio kwa baba yao.
Baba yao, asante.
Huyo ndio ule wa kutoka huko. Sema umesaidika.
Nimesaidika.
Sasa fanya hivi.
Yes.
Vitu nitakuitisha. Enda uzileta. Nasikia?
Yes.
Sasa unaweza niangalia. Niangalia vizuri nitazame. Nataka machozi ya mamba, unasikia? Machozi ya nini?
Ya mamba.
Machozi ya mamba. Sawa? Makojo ya umbu. Ati nini?
Eh.
Coin, unajua coin? Kwa tunaitanga mangotele.
Coin ni nini?
Ati nini?
Mangotele.
Mangotele. 6. Nasikia? Letea tena pesa 600 na shilingi 3. Toka hapo uende.
Sasa nikuulize, ndevu ya simba, magonjwa ya mamba nitatoa wapi?
Unataka kusaidika?
Tunaweza badilisha hizo na pesa?
Uko na pesa?
Hiyo
Nakaa shida unasema unataka unatoa pesa wapi?
Nitatafuta kwenye nitatoa ndo nisaidike. Hata kama nitakopa.
Kama utatoa pesa endo ulete 300,000. Nasikia?
Sawa.
Mama, usisahau kitu kingine. Sema pesa utatafuta. Ah, nataka utafuta ile koti yake mzuri. Unasikia? Na kofia uniletee. Toka hapa.